Walmutayammimu, na mtu ambaye anataka kufanya ibada lakini si kwa kutumia maji, yeye huyu anafanya ibada kwa namna nyingine, kwa tahara nyingine, kwa kutumia mchanga. Wanaqisu salati, na hata yule mpunguzaji wa sala au taharati, au yule ambaye amepunguka tahara yake, yusalluna kaghairihim, hawa wataswali kama wengine, min ghairi ta'khirin, asiwe kwamba huyu kwa kuwa yeye ni mutayammimu akaona aicheleweshe ibada ya swala, au yule mtu ambaye anapunguza ibada yake ya swala, basi huyu anatakiwa vile vile na yeye pia vile vile asicheleweshe kabisa kabisa jambo la swala. Wa awqatu alkarahati, na nyakati ambazo zinakera hazipendezi kwa Allahu, baada alfajiri, baada ya sala alfajiri, hatta tatlua ash-shamsu. Hizi nyakati kwa hakika muda wa kusali baada alfajiri, huu muda kwa hakika haupendezi kwa Allahu jalla jalaluhu, hatta tartafia ash-shamsu, mpaka jua lichomoze. Wa inda zawali, na nyakati ambazo ni tatizo mtu kusali wakati ule jua ambalo liko sawa sawa. Wa baada al-asri, na hata ule muda baada ya alasiri, hakuna tena ibada ya sala ya sunna kutekelezwa baada ya wakati huo, hata taghruba, mpaka jua lizame. Anaweza mtu akafanya ibada zake za sunna, lakini wakati jua liko katikati au wakati jua linazama au linachomoza, hizi nyakati ni nyakati ambazo viumbe wengine wasomtambua Allahu subhanahu wa ta'ala ni nyakati zao za ibada. Kwa hivyo Waislamu wakakataza kwa nyakati hizi kwenda kinyume nao, basi wao waache kidogo, hata tartafia shamsu, mpaka jua lipande juu liinuke kidogo, au waenda zawali, na wakati wa jua liko sawasawa mpaka litenguke kidogo. Wa baada al-asri kaman, na hata baada ya swala ya alasiri vile vile yatakiwa mtu asiswali ibada ya sunna hata taghruba, mpaka jua lizame chini. Wa min rahmatillahi, na katika rehma za Allahu subhanahu wa ta'ala, anjala likulli salatin faridatin, ni pale alipojaalia kwa kila sala ya faradhi waqtan maaluma, wakati maalum, tusalla fihi, inasaliwa katika wakati huo, wa alama, na Allahu kwa hikma yake akakuwekea alama pia vile vile, bayinatan, akakuwekea bayana, alama zilizokuwa wazi, tadullu alaihi, ambazo kwa alama hizi zinajulisha kwamba huu ni wakati wa swala fulani. Akakuwekea jua, kivuli, bal amekuwekea kwa mambo ya kisasa hivi saa, bal hata viumbe wengine jogoo. Unapoingia wakati wa sala ima ya alfajiri, basi jogoo lazima kwa lazima atoe sauti yake kuwajulisha viumbe Allahu subhanahu wa ta'ala kwamba huu ni wakati maalum, kwamba sasa ni wakati ibada. Inapofika saa 6 pale, basi lazima jogoo akujulisha kwamba aho, sasa katika pirika zako lazima kuwe makini wakati unaingia. Na inapofika saa 9 kamili au na nusu, jogoo lazima akujulisha kwamba huu ni wakati wa ibada ya swala unataka kuingia. Tizama, fanya upelelezi katika kuangalia jogoo wanapoweka na fuata taratibu zake, basi utajua kwamba jogoo anawika katika nyakati za ibada ya swala, iwe ni mchana iwe ni usiku. Tayib, basi Allahu subhanahu wa ta'ala wadaa laka, amekuwekea wewe alamatan bayinatan, alama za wazi, tadulluka, zinakujulisha wewe ala wakti kurubiha, juu ya wakati wa kukaribia ibada yako ya sala. Waman kana, Na kwa yule ambaye atakuwa yuqimu fi biladin, anakaa katika miji ambayo yatamayazu fiha al-lailu wan-naharu, usiku na mchana unabaguka katika miji ambayo anaishi yeye, bitului fajrin, lakini kubaguka wenyewe, kujulikana kwenyewe kunajulikana kwa kuchomoza alfajiri. Watu ndio wanajua kwamba sasa ni muda fulani, sasa ni usiku au ni mchana. Wa ghurubi shamsi, na kunajulikana kwa kuzama kwa jua. Walau tala ahaduhuma jiddan, hata kama mmoja katika nyakati mbili hizo, usiku na mchana, ukarefuka zaidi, huyu kwa hakika yusalli, atasali kaghairihi, kama mwingine, fil waqti almuqaddari, katika wakati ambao uliopangwa na Allahu shar'an, kisheria, atasali kama wengine hata kama mmoja katika nyakati hizo umerefuka, lakini yeye ataswali kama wanavyoswali wengine vile. Waman kana yuqimu, na kwa yule ambaye yeye anaishi fi biladi, katika miji ambayo la taghibu shamsu, jua halizami, anha, katika miji hiyo, saifan, kipindi cha jua, jua kabisa linakuwa halizami, wala tatluu fiha, na wala katika miji hiyo halichomozi kabisa jua, halichomozi katika miji hiyo ashamsu, jua, shitaa, kipindi cha baridi, au fi biladi, au mtu ambaye anaishi katika miji ambayo yastamiru naharuha, mchana wake kwa hakika unaendelea sitata ashhurin, miezi sita, walailuha, na usiku wake unaendelea sitata ashhurin, miezi sita. Mathalan, mfano ka Asia, kama miji Asia huko kaskazini Asia, wa Uruba, na katika miji ya Uroba. Fahaulai, watu hawa, kulluhum, wote kabisa, an yusallu as-salawati al-khamsi, wanatakiwa wao wasali swala tano, fi kulli arba'i wa ishirina saa, kwa kila masaa 24 wao wanatakiwa wasali swala zote tano. Wayuqaddiruna awqataha, na wao wenyewe watapima wakati wa swala hizo, ala aqrabi baladi ilaihim, wataangalia mji ambao uko karibu na wao, wataangalia nyakati zao zikoje. Tatamayazu fihi, wataangalia mji ambao unabanguka katika mji huo, awqatu salawati almafruda, zile nyakati za sala ambazo ni faradhi, ba'dhuha an ba'dhi, baadhi kwa baadhi ya nyingine. Waman yattaqillaha, na yoyote atakayechunga habari hizi ambazo zinazungumzwa za kuchunga nyakati, kusali swala kwa wakati wake. Waman yattaqillaha, na yoyote atakayemcha Allahu, yaj'al lahu min amrihi yusra, Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia jambo lake kuwa ni wepesi kabisa, anampa njia ya kutoka na kupata ufumbuzi wa jambo. Ikiwa jana tafuta jambo la dini, hamwachi hivi hivi mpaka anampa ufumbuzi maalum katika jambo hilo. Na akilikusudia jambo la sheria, Allahu subhanahu wa ta'ala, hata awe katika mazingira gani, awe katika nchi ambayo usiku unakwenda miezi 6 kamili na mchana unakwenda miezi 6 kamili, amwachie Allahu subhanahu wa ta'ala hata yubayina lahu ma yattaqihi, mpaka anambainishia yale ambayo njia gani ataweza kumuogopa Mola wake. Hamwachii kiumbe wake na aende tu kama gomba au kama jiti vile, hapana, amemwekea taratibu zake maalum na anampa njia maalum. Waman yattaqillaha, na kwa yoyote ambaye atakubali hasa kumcha Mola wake, yaj'al lahu min amrihi yusra, Allahu anamfanyia mambo yake jambo lake kuwa linakwenda kwa wepesi kabisa kabisa bila ugumu. Yeye ndo alomwekea sheria eti, na hakupenda kabisa kabisa kwa viumbe wake wamkatae wamkufuru, halipendi hilo kabisa. Wama kana Allahu liyudilla qauma, na hakuwa kabisa kabisa Allahu mwenye kuwaachia watu wapotee, hatta yubayina lahum ma yattaqun, mpaka wabainishie yale ambayo njia ambazo kwa njia hizo watafikia katika alama ya kuweza kumwogopa yeye.
Dhalika amrullahi, hilo kwa hakika ndiyo maamuzi hayo, ndiyo maamuzi na ndiyo amri Allahu anzalahu ilaikum, mwenyewe ashateremsha hivyo na kashahamua hivyo. Utajiangalia wewe mwenyewe, utashughulika na pirika zako zaidi, au utashughulika kwenye kioo zaidi, au utashughulika kwenye keram zaidi, kwanza mpaka umshinde mwenzako, ajulikane kingi ni nani katika final hii. Au ndo utaona kwamba chochote lolote, adhana ishasoma hiyo, unamuogopa Mola wako, uende ukaswali. Utajiangalia wewe mwenyewe na ukijiona kwamba ni mzito kabisa, dhalika amrullahi, hiyo ndiyo amri Allahu na ndiyo maamuzi, anzalahu ilaikum, ameteremsha kwenu nyinyi, ashamua hivyo, upende usipende, lakini ashamua hivyo. Wala yakhafu uqbahu, na katika kuamua kwake haogopi kwamba mwisho wake itakuwaje, labda pengine nitakapowaamulia maamuzi haya mazito magumu, yani mtu kumvunjia starehe zake za kucheza karata, kucheza mabao, kucheza keram, anashinda na wengine, na pengine nafasi ataikosa. Akienda kisali, hata akifika pale pengine pana foleni ya watu 10, muda wake utakuwa unakwenda bure, ilikuwa nafasi ya pili tu. Basi kwa hakika hilo jambo ashamua, wala yakhafu uqbahu, haogopi mwisho itakuwaje, kwamba nitakapowekea amri hizi viumbe wangu mimi wakanikataa, kwa hivyo nitashuka pawa zangu. Haogopi hilo. Wala yusalu, wala haulizwi kwamba kwa nini Mola wetu ukatuwekea wakati huu wa alfajiri, kipindi cha baridi namna hii, msikitini hakuendeki, maji hayagusiki, inakuwaje kutuwekea taratibu kama hizi? Kwa nini usituwekee angalau mwisho kabisa wa swala zetu ni swala Isha pale, halafu tukianza tunaanza dhuhuri hii, alfajiri uitoe hii. Kwa nini ukatufanyia hivi? Wakati mwingine mtu anakuwa taabani sana, katoka sana. Hapana, dhalika amrullahi, jua kwamba mja hiyo ndiyo amri ya Allahu, ndiyo maamuzi yake. Anzalahu ilaikum, ameteremsha kwenu nyinyi, upende usipende, uwe una timu yako inacheza na unaangalia nani mshindi, hutaki upitwe kabisa kabisa, umuone mchezaji namna anavyokwenda, goli ameliingiza namna gani. Dhalika amrullahi. Adhana ishasoma hiyo, na hayo ndiyo maamuzi ya Allahu aliyotoa. Anzalahu ilaikum waman yattaqillaha. Mwisho kabisa katika aya hii anamalizia anasema, na yoyote mwenye kuchunga habari hizi akaogopa majukumu, akamcha Mola wake, akamwogopa Mola wake, akaogopa hatari zake, akaogopa ghadhabu zake, yukaffiru anhu sayiatihi, Allah atamfutia kabisa kabisa mabaya yake, wa yu'adhim lahu ajra, na Allahu subhanahu wa ta'ala ile kuacha kwake kucheza karata, aliposikia adhana tu Allahu akbar, kwamba Allah ni mkubwa kuliko wowote wale, basi kwa hakika alipoacha jambo lile la kucheza karata, la kucheza keram, kuangalia mpira, alipoacha jambo lile, wallahi subhanahu wa ta'ala jambo lake analitukuza, analifanya kuwa kubwa mno, na hofu anaichomeka katika moyo wake, mambo yake yanakwenda kwa hali kumwangalia Allahu subhanahu wa ta'ala. Basi asidhani mtu anakaa kwenye karata akapoteza wakati bure, au kwenye mabao au kwenye maskani kupiga story tu, akawahisi kwamba hilo jambo linapita bure. Hiyo ni haramu kabisa kabisa ambayo unaifanya ni haramu. Taakhiru salati an waqtiha ni haramu, makosa kabisa kabisa kuichelewesha swala katika kuitoa katika wakati wake. Hiyo ni sura At-Talaq aya nambari 4 mpaka nambari 5.